E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja akiwa bado yuko nchini Kenya. Naona bwana Kajala Masanja popote sasa hivi ambapo ataenda, basi anatumia fursa kumtangaza MARIOO, anatumia fursa kutangaza nyimbo za MARIOO, anacheza na kuimba nyimbo za MARIOO sehemu yoyote ambayo Kajala Masanja atakanyaga. Na hapa bwana, tunavyozungumza ni kwamba alikuwa Kenya, alikuwa kwenye interview moja huko Kenya, na hapa alikuwa akicheza, yani naona hapa sijui ni before sijui ni after ile interview, lakini yupo studio alikuwa akicheza hapa wimbo wa kwake MARIOO, Niseme Nisiseme. Unaona bwana, ngoma fulani hivi makini kweli kweli. So Kajala alikuwa anaicheza hii ngoma
Niseme nsiseme,
noma kweli kweli.
seme nsiseme,
Huyo ni Kajala Masanja
huyo mtoto
anakwambia anacheza ngoma ya mkwe, hana shida hana tabu, noma kweli kweli. Nakwambia niseme nisiseme,
seme nsiseme,
noma noma.
siseme, mtoto ana
Haya bwana, huyo ni Kajala Masanja kwenye moja na mbili.
ma.
Sasa huyu akaja akasema kwamba, akaja akasema tu kwamba huyu akaja akasemaje? Akasema shogangu akiwa Kenya alivyosikia wimbo wa MARIOO, wacha acheze mpaka raha jamani. Huyu akaja akasema kwamba mbona namuona ni kama amekonda ama macho yangu yanaona vibaya nini? Huyu akaja akasema ndio amekonda sana. Huyu akaja akasema kwamba ulivyokazia sasa du. Huyu akaja akasema amekonda, Makonda alikuwa anajua kutunza bwana. Watu wanamsifia sana Harmonize kwamba ni kweli alikuwa anamtunza sana Kajala Masanja, alikuwa hana shida, kila siku kwake ilikuwa ni siku ya furaha. Yakaja akasema kwamba nitamwambia kakaangu ajifunze kuimba na sisi tuwakamate mama na mwana. Yakaja akasema yani haya maisha bwana tunayoyaishi ni ajabu sana. Anasema mpaka PAULA anakuja kuolewa Kajala Masanja atakuwa na wakwe wengi sana. Hii ni kwa sababu PAULA atatumiwa sana bila kujitambua, atatumiwa sana, ni bora akafanya mambo mengine. Kwa sababu kwamba we naye hebu piga picha nzuri ndo uje uwaone wenzio, uwaonee wenzio huruma. Wivu utakuwa, wacha watu waishi wanavyotaka, maana hiyo DP yako ni ya njaa tosha. Anasema kwamba maana kutwa wa kuandama watu wakati una VMB vya kukopa. Akaja akasema mama mkwe wa taifa, kwa sababu kwamba kucheza sasa do ila kuzungusha, kwamba kucheza sasa ila kizungu, she convinced me Kanumba. Akaja akasema kwamba amshukuru Harmonize ndo amefanya mpaka ametambulika nchini Kenya. Kwa sababu kwamba sisi sasa akishindwa Kiingereza si lazima ahamie upande wa pili. Akaja akasema mkwe wake jamani, kwa nini asicheze? Kwa sababu kwamba kwa hiyo mtu asicheze, kwa sababu kwamba nyimbo zote atamaliza, kwa sababu kwamba she is enjoying herself. Akaja akasema kwamba yani, anasemaje, Kajala ni mzalendo sana. Yakaja akasema mayo huyo wa Mwanza. Yakaja akasema mkwe wa kwamba mkwe wake wacha acheze. Yakaja akasema kwamba mzito sana kwenye kucheza huyo, kwa sababu kwamba uza na kununua vitu used, okay. Yakaja akasema kwamba mama mkwe hana baya, kwa sababu kwamba wasanii bwana noma kweli kweli.